Mitume wa Allah wanaambiwa an andhiru, khofisheni, wakhofisheni washirikina, wakhofisheni wasiotekeleza amri za Allah, warudi katika twaa za Allah. Annahu, waelewe ya kwamba la ilaha illa ana, ay la maabuda bihaqin fil wujudi illa ana, hakuna anayestahiki kuabudiwa katika vilivyopo isipokuwa yeye Allah peke yake. Anaagiza fattakuhu, kama hilo mmelikiri, kama hilo mmelikubali, basi fattakuhu, ili mpate salama, muogopeni Allah subhana. Tumesema mara nyingi kumuogopa Allah ni kutekeleza amri za Allah maa taadhim, pamoja na kutukuza. Unaswali isiwe kama unakwenda kutupa mzigo, unakwenda kwa mashaka, bali sema wakati huu Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikute katika swala kwa taadhima kabisa, simama radhiyatan mardhia, kwamba ninatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiswali kama unakwenda kumlipa mtu vile, tafanyaje bwana, ngoja kidogo bwana, isiwe hivyo. Tayib, ay bi an andhiru ahla al-kufri annahu la maabuda illa Allah fakhafu adhabi wa intiqami, wambieni waogope adhabu yangu na nakama na mateso yangu. Thumma dhakara taala, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu subhana anasema albarahin, anazitaja hoja adalla zinazofahamisha ala wahadaniyatihi, kwamba Mwenyezi Mungu kwa hakika mmoja, na analeta dalili za kuthibitisha kwamba yeye mmoja. Wa kudratihi, Mungu ana uwezo na analeta dalili kwamba yeye ni muweza. Faqal, anasema subhana, khalaqa samawati wal arda, yeye jalla waala jalla jalalu subhanahu wa ta'ala, khalaqa samawati wal arda, yeye ndiyo aliyeziumba mbingu na ardhi. Na katika suratu Fatir kule Allah subhana anaweka wazi kabisa, anasema fatiri samawati wal arda, yeye amevumbua umbile la mbingu na umbile la ardhi. Hakuna mahala alipokwenda kuchukua kigezo na mfano ili na yeye katika dunia yake aje kutengeneza kitu kinachofanana na mbingu hiyo, bali yeye ni fatir. Kamuumba mwanadamu, yeye ni fatir. Kauumba usiku, yeye ni fatir. Kakuwekea macho, yeye ni fatir. Kakuwekea mdomo, yeye ni fatir. Kakuwekea miguu utembelee, yeye ni fatir. Yeye ni mvumbuzi, sio kwamba yeye Allah subhana amekwenda kuiga kama wale wanaotengeneza masanamu alafu wakajaribu kuweka pua, wakajaribu kuweka masikio, wakajaribu kuweka mikono, pamoja na kwamba vitu vyenyewe vyote feki havifanyi kazi, lakini bado wameiga katika umbile la Allah Mwenyezi Mungu katika kumuumba mwanadamu, mbingu, usiku, mchana, na unavyovijua na usivyovijua, vyote Allahu tabaraka wa taala fatir, kavumbua. Kwa hivyo yeye Allah ni muweza, yeye Allah hana mshirika. Khalaqa samawati wal arda bilhaqi, yeye ameumba vitu hivyo kwa kudhihirisha ukweli wake, kwa kudhihirisha uwezo wake, kwa kudhihirisha nguvu zake. Ay khalaqahuma bilhaqi thabiti walhikmati alfaiqa, na hikma iliyopindukia. La abathan wala juzafa, Mungu hakuumba mbingu na ardhi kwa michezo bwana, akakusanya kusanya mambo alafu watu waje kuwa wasanii, alafu ukimuuliza anakwambia mie bwana kipaji changu bwana kuigiza mziki bwana ndio kipaji changu nilichopewa na Mungu. We mpumbavu! Yaani Mungu akupe kipaji cha kumwasi yeye? Sema mie balaa langu nililokuwa nalo ni hili, lakini usimsukumie Mungu kwamba eti kakupa kipaji wewe cha uimbaji.
Na mlevi na yeye atawatangazia watu, nashukuru sana bwana, mie kipaji changu alichompa Mungu kwa kibogoldi. Unafahamu? Na mzinzi naye atakuja kusema hivyo hivyo, na mimi kipaji changu nikitoka naye mtoto mla ndege afiki mchangani msikitini, hapo hapo mimi nishamalizana naye. Hicho ndio kipaji alichonipa Mungu. Yani haya mabaya tutakuwa tunamsukumia Mungu, si kweli? Balaa zako ndio zilizokufikisha hapo. Tunafahamiana eh? Khalaqa samawati wal arda bil haqqi, Taala, ametukuka Allah amma yushirikuna, yuko mbali na vile wanavyomshirikisha navyo makafiri. Aitamajjada wataqaddasa ani shariki wan nadhir. Imekuja katika aya nyingine, lau kana fihima alihatun min duni llahi la fasadata, lau katika mbingu na ardhi angelikuwapo Mungu mwingine ukimwacha Allah subhanahu wa ta'ala, lazima mabishano na maharibiko yangelipatikana katika dunia. Kila Mungu angelikuwa siku moja ameamua kuchukua chake, akaamua ushirikiano wetu umemalizika leo. Mwenye jua lake angesema leo jua langu sitaki. Mwenye mvua yake angelisema mwaka huu sitaki mvua zangu. Mwenye usiku wake akasema usiku wangu sitaki. Lau kana fihima alihatun min duni llahi la fasadata. Kuiona dunia siku zote inakwenda katika nidhamu tuliyonayo, hiyo ni dalili ya kuthibitisha hakuna Mungu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi haya masuala ya Mungu mwana, sijui Mungu baba, Mungu mtoto, mimi nikwambie wewe, kama akili zako ziko sawa, mtoto wa bosi akishakutambua kwamba yeye ni mtoto wa bosi, jeuri zake unazionaje? Hata ukikaa barabarani anaweza akakuwasha makofi, alafu akwambia kaa pembeni na bovu lako, nataka nipite mie. Hawafanyi hivyo, umefahamu eh? Basi ingelikuwa huyo mtoto wa Mungu kibri kingemzidi. Ushafahamu? Yeye mtoto wa Mungu tena, umefahamu eh? Kwa hivyo huo ni uthibitisho wa kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto, Mwenyezi Mungu hana mshirika. Tafarrada bilbaqai walqidami walazaliya, ya man la yurja ghairuhu wala yuawwalu ala siwahu, ya man istanada alanamu ila qudratihi alqayyumiyya wa arshada bifadlihi man istarshadahu wastahadahu. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, laisa kamithlihi shay'un. Tunakwenda pamoja. Tayib, khalaqal insana, yeye Allah amemuumba mwanadamu min nutfatin, amemuumba kutokana na tone la manii. Min nutfatin, hiyo min ya tabidhi, lile tone la manii sio lote analoumbiwa mwanadamu, kunachukuliwa tu kiji kidude gani mnaita kile kispam kimoja, kama anatakiwa azaliwe mtoto mmoja au viwili. Haya masuala ya wataalamu wetu kutuambia spamu wake hana mkia, spamu wake hana mguu, spamu wake hana nini ndio apate mtoto, hayo yote ni maneno yao tu, lakini ukweli Mungu akitaka mtoto atapatikana, na kama hajapata si kwa sababu spamu hana mkia bwana. Yahabu liman yashau dhukura wa yahabu liman yashau inatha au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu liman yasha aqima. Kuna watu Mungu kataka wasizae, watakuwa na maspamu manene tena yana nguvu na mikia mirefu, lakini Mungu mwenyewe hajataka wazae, kwa sababu kupata mtoto hakutokani na ushujaa wa anayezaa, kunatokana na hiba. Kasema mwenyewe yahabu. Utamkuta mtu hata shelisheli la kutafuna asubuhi hana, lakini akimgusa mama watoto jioni anatema mate. Umefahamu eh? Na wale wenye uwezo wanaokula vinavyotakiwa vya kujenga mwili, miaka 10 hajapata mtoto.
Yahabu liman yasha. Sawa eh? Zakaria amefika katika utu uzima, anasimama mbele ya Mola wake, anamuomba Mola wake eh? Anasemaje? Habli min ladunka waliya, naomba unipe hiba. Mtoto anapatikana kwa hiba kutoka kwa Allah. Habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waja'alhu rabbi radhiya. Sijui na sisi tunapokwenda shamba tunaanza kuomba dua hizo au tuna ndio unakuwa ushachanganikiwa. Umefahamu bwana? Wajua wakati mwingine unaweza ukawa na shabaha, lakini kwa ile pupa ya kupiga yule mnyama wa porini basi umefahamu sahi. Kwa hivyo haya masuala ya kuambizana mikia imekatika, miguu hana, ndio maana hawafiki. Sisi Shekhe Habibu aliwahi kutupa kisa, akatwambia ilitokea Misri kwamba mtu alikuwa mtoto wake anafua nguo za baba, mtoto wa kike. Yule baba ilitokea kwa bahati mbaya inzali kuwa katika nguo yake, nguo ya kike, nguo yake ile ya kiume ya ndani ile. Sasa yule mtoto, hizi nguo za miguu kati anafua, akaamua kuchukua ile nguo kuvaa. Alipovaa wale wadudu, kwa kuwa hawajakauka, wale wadudu walitembea. Siku zote maji yanakwenda si bondeni, au sio mwalimu? We hata ukiamwaga hapo maji yataongoza huko, anakwenda pwani tu, ndio anakokwenda siku zote. Wadudu wale wakaelekea kunakoelekea, ukapatikana ujauzito kwa yule mtoto. Mtoto anakwenda kupimwa bado bikra, lakini mjamzito. Imekuwaje? Pakafanyikana utafiti. Ilikuwaje? Mtoto alivaa suruali ya baba yake. Umefahamu eh? Haya tuliyapokea kutoka kwa shekhe. Tayib, anatuambia Mwenyezi Mungu khalaqal insana. Haya masuala ya kuambizana, kwanza tulikuwa magorila, waachie wenyewe na wazimu wao. Mungu anatangaza khalaqal insana, yeye aliyemuumba ni mwanadamu. Hajapatapo kuliumba gorila alafu liwe linageuka linageuka. Na gorila hilo lilipofika hapa kwa mwanadamu inaelekea limependa, haligeuki tena. Umefahamu eh? Kama ingeli ndio kuwa kugeuka tu, wataalamu wanafukua mifupa wanatuambia huyu ni mtu wa kale, ana miaka milioni 2, ana miaka milioni 5, tena ni mwanadamu. Ilikuwa tena sasa hivi na sisi tugeuke, sasa hivi sisi tugeuke mabunju, sisi tugeukeje? Umefahamu? Lakini Mungu anachotangaza khalaqal insana. Chukua maneno ya Mungu hayo eh? Hayo mengine yote yaache huko. Khalaqal insana, yaache yale ya kukwambia itakuja mvua nyingi siku tatu, leo wiki ya pili haijaja tena, waachie wenyewe. Simama na maneno ya Mungu. Hakuna anayejua alghaib illa Allah. Umefahamu? Khalaqal insana min nutfa, kutokana na baadhi ya tone la manii. Ay khalaqa hadha aljinsa albashariya min nutfatin mahinatin, tone lenyewe ni dhalili mno, duni mno, likitiwa katika kikombe cha kahawa hutaki tena kunywia kikombe cha kahawa hicho eh? Hiya almaniyu fa idha huwa khasimun mubin. La kushangaza mwanadamu huyu hapa alipofika sasa amekuwa mshindani na mgomvi mkubwa na aliyemuumba. Hilo ndio la kushangaza. Umefahamu eh? Tayib, imekuja katika Suratul Furqan, anasema wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara. Allah yeye ndiyo ambaye ameumba kutokana na manii, amemuumba mwanadamu. Fajaalahu nasaba, alafu Mungu akamjaalia mwanadamu huyo kuwa na nasabu, mtoto wake, baba yake, babu yake, hiyo ndiyo nasabu yake. Wasihira, lakini akamfanyia kuwa na wakwe, kule anakokwenda kuoa kwa wakweze, au anakoozesha binti yake mkwewe. Wakana rabbuka qadira, Mola wako kwa hakika ni muweza, ni muweza.
Lakini makafiri wayabuduna min dunillah, wao wanapeleka unyenyekevu kwa asiyekuwa Allah, ma la yanfauhum wala yadhuruhum, wa kana alkafiru ala rabbihi dhahira. Kwa hakika kafiri anamsapoti sheitani katika kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Yasin, awalam yara al-insanu, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin, tumemuumba kutokana na baadhi ya tone la manii. Fa idha huwa khasimun mubin, ukitahamaki yule bosi wake aliyemuumba ndio amegeuka kuwa adui yake mkubwa. Wadharaba lana qala wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Allah anamwambia mtume wake, qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Wazee, kuna mkutano tutakutana kwa Allah, kila mmoja ajitahidi kubeba yatakayokwenda kumsaidia mbele za Allah. Lakini safari ya kuelekea kwa Allah ipo, ipo ndugu yangu, safari ya kwenda kukutana na Mola wako ipo, inataka maandalizi muhimu. Tayib, fa idha huwa khasimun mubin. Mwenyezi Mungu akiendelea kueleza neema hizo anasema wal an'ama khalaqaha lakum, na hawa wanyama Mungu amewaumba wawatumikie, Mungu amewaumba mnufaike nao. Wanyama wameumbwa kwa ajili ya maendeleo na mafanikio ya mwanadamu. Wal an'ama khalaqaha lakum, amewaumba kwa ajili yenu. Fiha, ndani ya hao wanyama, difun, munapata nguo kutokana na manyoya, panatengenezwa nguo za kujikinga katika kipindi cha baridi, mnatengeneza makoti ya baridi, na wakati wa joto vile vile mnapata nguo nazo za kujihifadhi na wakati huo unaostahiki. Ay lakum fiha ma tastadfiuna bihi mina albardi mimma talbisuna wataftarishuna, mnatandika minal awsafi, kutokana na zile sufi, wal aubar, na manyoya, wa manafiun, na ndani ya hao wanyama kuna manfaa mnayoyapata mbalimbali. Wa minha taakulun, na miongoni mwa wanyama hao mnakula, maisha yenu yanakwenda. Katika surati Yasin anasema awalam yarau anna khalaqna lahum, hawaoni ihsani za Allah wanadamu kwamba sisi tumewaumbia wao. Khalaqna lahum mimma amilat aidina, wanyama ambao kazi imefanya mikono yetu, kwa maana ya uwezo wetu, tukawaumbia an'aman fahum laha malikun, wao wanawamiliki tu. Wadhallalnaha lahum, alafu tukawatenza nguvu wanyama hao wawatumikie wanadamu. Ndio utamkuta mtoto mdogo anakwenda kulifunga beberu la ng'ombe, limemzidi kimo mara 10, lakini linamfata. Tumefahamiana eh? Wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum, wengine wanyama wanageuza vipando. Wa minha yaakulun, na wengine wanageuza kitueleo. Walahum fiha manafiu, lakini kwa wanyama hao wanayo manufaa mengine. Manafiu ni sighatu muntaha aljumui, manake kuna manufaa mengi Mwenyezi Mungu hakutaka kuyaeleza yote hapa. Afala yashkurun, kwa nini wanadamu kwa neema kama hizi, kwa ihsani kama hizi, kwa nini hawamshukuru Mola wao? Kwa maana ushkuruhu, mshukuruni Mwenyezi Mungu. Tayib, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha taakulun wa lakum fiha jamalun, kupitia wanyama hao mnapata nguo, mnapendeza, mnakuwa wazuri, jamalun, au mnakuwa katika hali ya furaha, Hina turihuna, wakati ule mnapotoka kuelekea katika machungani, mnaporejea kutoka machungani. Wa hina tasrahun, na ule wakati mnapowakusanya wanyama wenu. Mtu akiwa na wanyama wengi, wale wafugaji wengi huona fahari wakati anatoka kwenda machungani na wakati anarudi anakuja kukusanya wanyama wake, huona fahari. Ay walakum fi hadhihi al-an'ami wal mawashi zinatun wa jamalun, mnalo pambo. Hina rujuiha, wakati wa kurudi wanyama hao, ashia jioni, minal mar'a, kutoka machungani. Wa hina ghuduha, na wakati wa kutoka mapema, swabaha litara, kwa ajili ya kwenda malishoni. Kwa hivyo mnapendeza. Tajiri mwenyewe akiwaona watu anawatuma, huyu kaingia huku, huyu katoka huku, hufurahi sana. Na mkulima akiona mazao yake yamenawiri hufurahi sana. Na mfugaji akiliona kundi lake la wanyama hufurahi sana. Ndio Mungu anasema walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum, kupitia wanyama hao mnabeba mizigo yenu, ila baladin, kwenda katika miji ya mbali, lam takunu balighihi, hamkuwa mkifika katika miji hiyo, illa bishiqqil anfusi, isipokuwa kwa mashaka na kwa tabu kubwa. Inna rabbakum, hakika ya Mola wenu subhana, la raufur rahim, Mwenyezi Mungu ni rauf, mpole, mwenye rehma. Inna rabbakum ayuha nnas alladhi sakhara lakum hadhihi al-an'am la adhimu raafa, hurma zake ni kubwa sana, upole wake ni mkubwa sana. Warahmati bikum wal khaila, Allah ameumba farasi, walbighala, akaumba na nyumbu, walhamira, akaumba na punda, litarkabuha, ili mufanye usafiri muwe mkipanda. Wazinatan, pia wanyama hao ni pambo kwa wale wanaowamiliki. Wayakhluqu lakum ma la ta'lamun, na huko mnakokwenda atakuja kukuumbieni vyombo vya usafiri ambavyo hivi sasa kwa wakati huo anawambia bado hamjavijua, lakini huko mnakokwenda imekuja fi'lu mudhari, anasema wayakhluqu lakum, ay wayakhluqu fil mustakbali, Mungu atakuumbieni huko usoni ma la taalamunahu alana, vile vyombo vya usafiri ambavyo hivi sasa hamvijui. Kasairi naqli alhadith, kama vyombo vingine vya kisasa tunavyobebea mizigo, alqatirat, kama matreni hayo, wasayarati, magari hayo, watairati, madege hayo, wa ghairiha, na vyombo vingine, mimma yajidu bihi zaman, vyombo ambavyo vinavumbuliwa na zama kila uchao. Leo tunazungumzia simu, lakini siku zote watu wanazidi kuondoka katika hiyo simu. Baadaye itakuja kuonekana ni mawasiliano yaliyopitwa na wakati. Watu watakuja kupata mawasiliano mengine kulingana na wakati huo utakaokuwa unastahiki kupata hivyo vitu vingine. Kwa hivyo Uislamu haukuganda kwamba yale yaliyokuwepo wakati wa Mtume tu ndiyo yatumike, tupande farasi mpaka leo, tupande punda mpaka leo. Ukiuliza ndo alipanda Mtume, ndo alipanda maswahaba. Ndege je, iwe haramu hiyo? Kwa sababu hakupanda Mtume wala sahaba wala tabii, hawakupanda hiyo. Ukiganda namna hiyo, wewe utaukosea heshima Uislamu, utakuwa huutendei haki Uislamu. La msingi hilo linalokuja linatofautiana na miongozo ya Allah, Qur'ani yake, hadithi za mtume wake. Hapa ndipo tunapochukua vipimo bwana, tunafahamiana. Sai wa yakhluqu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anasema atawaumbia vifaa, vyombo vya usafiri ambavyo kwa hivi sasa bado hamjavijua na kwa hivi sasa hamjaviona. Na kwa kuwa Qur'ani ipo na kwa kuwa dunia ipo, bado tukiondoka sisi yatakuja mawasiliano mengine, utakuja usafiri mwingine ulio mwepesi zaidi kwa mujibu wa hizo zama. Tusifikirie kwamba hapa tulipofika ndiyo dunia imeshaganda.
Hapana. Allahumma ya Rabbi, nahnu ibaduka bani abidika nas'aluka Allahumma ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ya awwal al awwalin wa ya akhir al akhirin wa ya rahim al masakin, Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.